Kwa barua hii pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria wako katika demokrasia na maendeleo. John John Mnyika, Katibu Mkuu wa CHADEMA. Kwa hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na matatizo ya ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo kama ambavyo tumeyatangaza. Nitoe mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na upungufu wetu wa kisheria na kikatiba unaofanya tunakuwa na chaguzi zisizokuwa huru za serikali, kuanzia uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge, urais, wajitokeze kwa wingi kwenye maandamano haya. Nitoe mwito kwa Watanzania wote ambao wanaamini, wanahisi na wanaona kwamba maoni yao mbalimbali kuhusu masuala ya msingi yanayoikabili nchi kama ambavyo yalielezwa kwa kirefu na mwenyekiti wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka 2024 wakati anazindua vuguvugu hili la kudai haki. Popote pale haki zinapominywa, haki zilipodhulumiwa, tukutane pamoja Watanzania wote wa Dar es Salaam katika vuguvugu hili la kudai haki mwaka huu wa 2024. Na njia ya kwanza kabisa ya vuguvugu hilo la kudai haki ni wote wenye kuhitaji haki kukutana katika maeneo tuliyoyataja, kuweza kuandamana kwa pamoja kwenda kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kwenda kupeleka ujumbe wetu wa madai ya haki katika taifa letu na masuala ya msingi ambayo tunahitaji hatua za haraka za serikali juu ya mpango wa dharura na wa makusudi wa kukabiliana na ugumu wa maisha na ongezeko la bei nchini, na juu ya kuondoa hiyo miswada mibovu bungeni na badala yake kuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba na marekebisho ya kisheria utakaowezesha nchi yetu kuwa na chaguzi huru na za haki, utakaowezesha nchi yetu kuwa katika mkondo sahihi wa haki, wa uhuru, wa demokrasia na wa maendeleo ya watu. Kwa ndugu wanahabari, tumewaita kwa ajili ya jambo hilo mahususi, kuwatangazia kwamba tayari tumekwisha peleka barua polisi, kuwatangazia njia ambazo maandamano yatapita, kuwatangazia kwamba kilele cha maandamano kitakuwa ni kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, na kutoa mwito kwa wananchi kujitokeza tarehe 24 kushiriki maandamano hayo.